Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana bibie Niffer ameweza kumvaa Mange Kimambi kutokana na kauli ambazo alizokuwa anaziongea wakati yeye hayupo. Kuna vitu vingi vimeweza kutokea katika maisha ya bibie Niffer, lakini leo hii ameweza kufunguka vitu vingi akisema kwamba nimepitia wakati mgumu sana katika maisha yangu, lakini nashindwa ni namna gani ambavyo watu wanashindwa kuweza kunielewa. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja, mimi sio mtu ambaye natamani kuweza kufika hatua kubwa kama nyie ambavyo mlivyoweza kufika, bali mimi najitengenezea kesho yangu iliyo bora na misingi iliyo bora kwangu, na sio vile ambavyo mnavyotaka nyinyi. Kiukweli huwa nakwazika kuweza kuona napewa lawama nyingi pasipokuwa na misingi ya aina yoyote. Hichi kitendo kinanikwaza na kinanikera sana. Natamani kuweza kufuta hizi kumbukumbu kama nilishawahi kupita kwenye matatizo, na binafsi natamani kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika msingi mzuri na uimara ulio bora, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniataka kwenye vitu ambavyo havina maana wala havina mashiko, na kwa upande wangu naumia na sitamani kuweza kuona haya yote ambayo yanayotokea. E Mungu Baba, naomba uniendelee kuniepusha na hichi kitendo. Sasa kutokana na mambo ya Niffer ambayo yamekuwa yakiendelea, watu wengi waliweza kusema kwamba huyu Niffer tukiendelea kumwendekeza hivi hivi tutajikuta na sisi akili zetu zote zinakuwa kama Niffer. Hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wetu kinakwenda kuwa sawa ili kutengeneza maisha yetu yaliyo bora zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea katika maisha na sisi wenyewe hatuelewi na kutambua ni namna gani ambavyo tunatakiwa kuweza kusolve hili. Hivyo hatupaswa kuweza kukaa chini na kufikiria kiundani zaidi kwa maisha ambayo Bibi Niffer amekuwa akiyapitia, na yatupaswa kuweza kukaa naye mbali, kwani amekuwa sio mwenzetu. Mara zote amekuwa akituataki kwenye vitu ambavyo visivyokuwa na maana na visivyokuwa na mbele wala nyuma, na hichi kitendo kwa upande wangu huwa kinaniumiza sana. Nimekuwa nikimpambania sana kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wake kinakwenda vile ambavyo yeye anapenda, lakini mambo yamekuwa tofauti. Yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, lakini kuna komenti nyingi ambazo zimeweza kudondoshwa na ndugu jamaa na marafiki. Kuna huyu mmoja akamwambia, dada Niffer nakupenda sana, ila kwa hatua ulioweza kuifikia kiukweli hapana, sikuungi mkono kwa chochote kile, hivyo ya kupaswa kuweza kuchukua hatua haraka iwezekanavyo ya wewe kuweza kujibinafsisha wewe kama wewe, ila kwa hiki ulichoweza kukifanya hapana, kwa kweli mimi kama ndugu yako wa karibu sijapenda. Na huyu mwingine akamwambia kwamba niliwaambia siku moja kwamba Niffer atakavyotoka tu huko polisi atabadilika, atakuwa mbogo na atajikuta maisha yote ameyamaliza, kwa sababu anajua ni namna gani ambavyo changamoto nyingi zimeweza kukutana naye, na pia tupaswa kuweza kuwa makini na huyu, tusipoangalia sisi sote tutaingia katika matatizo tusiyoweza kuyatarajia. Hivyo yatupaswa kuwa macho na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika kila hatua ambayo tunayo ipige. Bwana, komenti za watu ndo kama hivyo ambavyo unavyoona zinamiminika kadri muda zinavyozidi kwenda, lakini hayo ndiyo baadhi za komenti za mashabiki ambazo walizoweza kutoa maoni yao kutokana na kile kitu ambacho kinachoendelea kwa wakati huu. Mimi nikusii kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.